Bwana asifiwe.
Amen.
Twende andiko lingine linalothibitisha uwepo wa utatu katika Biblia. Petro wa kwanza 1:2.
Petro wa kwanza 1:2.
Ndiyo.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo ambaye ndio Mungu wetu.
Ubarikiwe sana, ambaye ndio Mungu wetu.
Kama vile Mungu Baba
Kama vile Mungu Baba anatajwa Baba.
alivyotangulia kuwajua katika kutaka Bithinia.
Ndio. Arudia tena.
Inasema, narudia tena. Inasema hivi:
Ndio.
kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutaka sawa,
Ndio. Katika kutakaswa na nani?
kutakaswa na Roho.
Rudia tena.
Inarudia tena.
Ehe.
Inasema hivi: kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho.
Ehe. Ehe. Kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho. Ametajwa Mungu Baba, lakini pia anatajwa na Roho. Alafu
Niendelee.
endelea.
Inasema hivi: kutakaswa na Roho hata mkampata kutii na kunyunyizwa damu ya Yesu Kristo.
Unaona? Na Yesu ametajwa hapo kama nafsi tatu. Kwa hiyo hilo andiko linathibitisha. Ngoja nilisome tena hapa kwa uzuri zaidi, alafu ulisikie linavyosema. Inasema hivi: kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, ametajwa Baba na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyuziwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo ametajwa hapo, Roho Mtakatifu ametajwa hapo, Baba ametajwa hapo. Andiko hilo linathibitisha uwepo wa utatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende pia kwenye Wakorinto wa kwanza 12:4-6.
Wakorinto wa kwanza,
Wakorinto wa kwanza 12:4-6.
nitasoma katika jina la Yesu Kristo ambaye ndio Mungu wetu.
Ubarikiwe sana, ambaye ndio Mungu wetu.
Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule.
Aha. Pana tofauti na ya karama, Roho ni yule yule. Aha.
Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule.
Ndio. Panatajwa Roho Mtakatifu, lakini tofauti ya huduma anatajwa Bwana. Hapo pametajwa Roho, andiko linalofuata, sentensi inayofuata ametajwa Bwana. Ehe.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule.
Aha. Ametajwa Mungu Baba hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ona, rudia tena manake watu hawajasikia wale.
Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule.
Ndio. Roho ni yeye yule ametajwa hapo.
Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule.
Sawa. Bwana ametajwa hapo hapo, ehe.
Kisha pana tofauti ya kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule atendaye kazi.
Ndio. Unaona, ametajwa Roho Mtakatifu, Yesu Kristo na Baba yuko hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya ni maandiko ambayo, na andiko lingine la mwisho, Efeso 4:4-6. Hapa tunakwenda taratibu. Pole pole, hatuna haraka, tunakimbilia wapi? Shule. Efeso 4:4-6. Yaani hadi raha kwa kweli. Mambo haya ni matamu kweli. Na
Efeso 4:4. Mwili mmoja,
jamani, tunaposema kwamba Mungu mmoja aliyejifunua katika nafsi tatu, Paulo anaamua kumaliza kabisa utata hapo. Ehe.
mwili mmoja
Kwanza ni mwili mmoja na roho mmoja,
na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja,
ndio sawa sawa. Ametajwa Bwana Yesu hapo, roho mmoja, na hapa anatajwa roho mmoja. Ehe.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja.
Ndio, imani moja, ubatizo mmoja, ametajwa Baba pia.
Alafu
Naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
na nini? Yoko yote katika yote jamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo imetajwa vitu vitatu. Yaani ametajwa Bwana, ametajwa Roho, ametajwa na Baba, kwamba hao wote ni mmoja katika yote na ndani ya yote. Sasa wale wenzangu mimi ambao elimu yao kidogo ndo hivyo tena wanashindwa kuelewa. Kwa hiyo twende sasa kwenye nafsi ya tatu ambayo ni ya Roho Mtakatifu, ambayo pia imekuwa na upinzani mkubwa, kwamba watu wengi wanasema kwamba wamechukua fundisho la Arian ambaye alisema kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu tu isiyo na hisia au utu au utashi. Yaani ni kama umeme. Wanatafsiri kwamba umeme unaweza ukauzima na kuuwasha, ni nguvu tu. Sasa Yesu atatufundisha Yesu kwamba je, huyu Roho Mtakatifu, hao watu wanaotafsiri kwamba ni nguvu tu, je, ni kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Yesu wakati wake wa uhai, katika Yohana, hebu fungua Yohana 14 mstari ule wa 18. Tunaposema Roho Mtakatifu ni nafsi kamili kabisa. Nafsi kamili kabisa. Nafsi ni nini? Nafsi ni kitu kilichokamilika ambacho kina akili, uwezo, hisia, utashi, maamuzi binafsi. Kwa hiyo nafsi haiwezi tu kuwa kitu ambacho hakijitambui. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, tunaangalia hapa neno ambalo Yesu alitumia. Yesu alitumia neno allos parakletos Kiyunani. Hili neno lina maana gani? Lilikuwa linawakilisha nafsi kamili, ilikuwa inawakilisha mwingine. Maana Yesu baada ya kupaa ana maneno anayasema. Hebu tusomee hiyo Yohana 14 mstari ule wa 18 inasemaje?
Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Aha. Ndio.
Bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena.
Nenda mstari wa 25 na wa 26.
Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu.
Aha. Sawa.
Lakini huyo msaidizi,
Neno la kiwakilishi ambacho Roho Mtakatifu anachotumia cha kwanza, Yesu anasema huyo, sio hiyo, sio hiyo. Maana ingekuwa hiyo, ingekuwa ni nguvu tu isiyo na hisia, isiyo na utambuzi, isiyo na ufahamu. Kiwakilishi cha dhamiri anachotumia ni dhamiri ya hii, kwamba huyo msaidizi,
huyo Roho Mtakatifu.
huyo Roho Mtakatifu. Neno lilotumika ni huyo, sio hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nafsi kamili ya Mungu kabisa. Yesu ametumia neno huyo, sio hiyo. Tunakwenda kwenye andiko lingine, Yohana 14 ule mstari, rudi juu hapo 16.
14:16. Nami nitamuomba Baba.
Yesu tena anatumia neno lingine, anasema hivi.
Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Ndio. Unaona? Unaona, msaidizi mwingine, sio saidizi nyingine, sio saidizi nyingine. Nitamwomba Baba awape msaidizi mwingine. Neno mwi linawakilisha nafsi mwingine anayejitambua, mwenye hisia, mwenye maamuzi. Ili neno Linalofuata anasema akae nanyi milele, sio ikae nanyi milele, sio ikae, akae. Yesu anasema akae nanyi milele, maana yake ni nafsi kamili inayojijua, inayotambua, inayojitambua. Twende tena mstari wa 17.
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali nyinyi mnamtambua, maana anakaa kwenu.
Sawa sawa. Naona andiko lingine anasema maana yeye anakaa kwenu. Yeye ni mtu, ni utu, ni nafsi kamili yeye. Kwani tunapozungumza hapa tukianza kutambulishana kwamba yeye amesemaje, yaani tunahoji mtu fulani, kwani yeye amesemaje? Tutakusudia ni kitu kisichokuwa na hisia? Tutakusudia kitu kisichojielewa? Sasa neno yeye linamaanisha huyo ni mtu kamili kabisa ambaye ana maamuzi, ana hisia, ana utashi. Sasa hata Yesu, hawa watu wanampinga hata Yesu jamani. Lakini sasa tufanyeje? Maana elimu yao imeishia hapo, ni ya kupinga pinga tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nafsi kamili kabisa. Hii ndio nafsi ya tatu ambayo tutajifunza na kuendelea kutoa uthibitisho mbalimbali unaoonyesha kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu ambayo ina hisia, akili, utashi na unyeti, yani maamuzi binafsi kabisa ambayo anaweza kuyafanya mwenyewe kwa kupitia maandiko yafuatayo. Kama tulivyotangulia kusema, Biblia inamwita Roho Mtakatifu ni Mungu. Tumesoma Matendo sura ya 5 mstari ule wa 3 na mstari ule wa 4. Biblia inamwita Roho Mtakatifu ni Mungu, nafsi ya tatu ya Mungu. Sasa tunaendelea na kipengele kinachofuata kinachosema anazo tabia ambazo Mungu peke yake anazo. Anazo tabia ambazo Mungu peke yake ndiye anazo. Twende kwenye Waebrania sura ya 9 mstari ule wa 14, inasemaje? Inasemaje?
Ibrania
Waebrania 9 mstari ule wa 14. Tusome hilo andiko. Anazo tabia ambazo Mungu peke yake ndio anazo hizo tabia.
10 na ngapi?
Tabia ya kwanza 14.
Basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu.
Naona Roho Mtakatifu ni wa milele. Roho Mtakatifu ni wa milele. Biblia, Roho Mtakatifu ana sifa ambazo Mungu peke yake na ndiyo anazo hizo sifa, ambapo Biblia imesema kabisa hapa, ngoja ninukuu tena, inasema kwamba basi si zaidi damu yake Kristo ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa milele, anazo sifa ambazo Mungu peke yake ndiyo anazo. Twende kwenye tabia nyingine ya pili, Zaburi 136 39 mstari wa 7 hadi wa 10. Zaburi 139 aya ya 7 mpaka ule wa 10.
Zaburi ngapi?